Okay, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika. Jina langu naitwa Nico nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, leo kuna exclusive.
Mm.
Hii ni ya moto kali kuliko zote ambazo watu hawajawahi kusikia wala hawakutegemea kuhusu Mheshimiwa Putin, mtakatifu wa vita, Papa Paroko.
Mm. Mm.
Bwana ameshinda uchaguzi.
Mm. Mm.
Hebu tuelezee kwanza ilikuwaje kuwaje akashinda uchaguzi?
Yes. Mm. Ilikuwaje kuwaje kivipi? Si amechaguliwa? Sasa unauliza ilikuwaje kuwaje?
Kwa sababu wazee wa faida walitegemea kumuangusha, lakini mwamba karudi kazini.
Ehe. Mm. Mhm. Au unaposema ilikuwaje kuwaje, manake ndivyo hivyo ilivyokuwa, kwa sababu tayari ameshashinda uchaguzi na ameshinda kwa asilimia 87.
Aha. Yeah. 87.
87 dhidi ya wapinzani wake kama watatu hivi.
Yeah. Watatu.
Watatu. Lakini sasa hawa watu wa magharibi wanaita landslide victory kwa maana kuwa yani ni amejishindisha.
Amejishindisha.
Amejishindisha kwa sababu sasa hivi tunasemaga msiyempenda kaja, msiyempenda karudi tena, msiyemtamani basi huyo ndio kiongozi wenu sasa hivi.
Msempenda kaja.
Kwa hiyo ndio maana unaona sasa watu wa magharibi wanaongea hivyo, na unakumbuka kile kisa cha juzi hapa, yule bwana Alexei Navalny ambaye alifia wapi?
Yeah.
Alifia kule gerezani, na ambaye alikuwa tunasema hakuwa mpinzani, bali tunasema alikuwa ni mkosoaji wa serikali ya nini?
Gerezani. Yeah. Mkosoaji.
Serikali ya Urusi, kwa sababu huyu yeye alikuwa ni mtu kutokea yani watu wa magharibi ndio walikuwa wanamfeva huyu jamaa, wamemtengeneza pale kama kibaraka wao, ambaye kibaraka huyu kazi yake ni kupingana na nani?
Yeah. Walimtengeneza. Yeah. Kibaraka wao.
Kupingana na Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo msiyempenda kaja kashinda kwa asilimia 87 dhidi ya wapinzani wake ambao walikuwa ni watatu kwenye uchaguzi wa rais, uchaguzi mkuu nchini Urusi. Sasa watu wa magharibi wanakosoa ule uchaguzi. Watu wa magharibi wanadai kuwa hapo Putin amejipendelea. Yaani mfano nimemsikia Zelensky kitu alichokiongea, anasema kuwa muuaji. Umeona, anasema kuwa muuaji, anasema kuwa mtu ambaye yani mtu ambaye ametumia kauli moja, anajaribu kuitafuta vizuri.
Muuaji.
Amesema mtu ambaye anaua wapinzani leo hii eti ndio kawa nani? Ndio kawa rais. Mtu ambaye anaua wapinzani, mtu ambaye anafunga wapinzani, mtu ambaye anawaweka ndani wapinzani, leo hii kawa rais. Kwa hiyo unaona ni wazi kuwa hawapendi, kwa sababu wao ndio wanaojitaga viranja wa demokrasia, alafu demokrasia wanayoiongelea sio hiyo tunayo ambayo tumefundishwa, kwa sababu demokrasia wanayoiongelea na tuliyofundishwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo yani sio demokrasia.
Yeah. Mtu mmoja ameuliza kwamba Mheshimiwa Putin ana muda gani tena kukaa madarakani kuanzia sasa?
Ana miaka kama 6 hivi.
Miaka 6.
Yes, mpaka 2030 bado mwamba yupo. Mwamba bado yupo kwa sababu chaguzi ulianza siku ya Ijumaa, kura kupiga kura zilianza siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ametangazwa kuwa yeye ndio mshindi kwa asilimia 87. Lakini tukumbuke kitu kimoja bwana Nico, kuwa Vladimir Putin anajaribu kupambana na mifumo ya kidemokrasia, mifumo ambayo imemuingiza madarakani, lakini anajaribu kupambana nayo kwa sababu ameshashtukia kuwa mifumo ya kidemokrasia ni mifumo ya kihuni.
Yeah.
Ashashtukia kuwa mifumo ya kidemokrasia haifanyi kazi, yani kuleta maendeleo. Mifumo ya kidemokrasia ipo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wale manyang'au. Kwa hiyo haipo kwa ajili ya watu ambao, kwa hiyo ndio maana ameshtukia hiyo michezo. Ndio maana unaona Putin japokuwa ni mfumo wa kidemokrasia umemuingiza madarakani, lakini anachojaribu kukifanya ni nini? Anachojaribu kukifanya ni kuondokana na huo mfumo kabisa wa nini, wa kidemokrasia, kwa sababu mifumo ya kidemokrasia ni mifumo ya kishetani.
Yeah.
Na Urusi by the way yenyewe inaendeshwa na mifumo ile ya kijamaa, ambayo mifumo ya kijamaa ndivyo hivyo ambavyo mtu mmoja atatawala kwa muda mrefu, lakini jambo la msingi alete maendeleo katika taifa lake. Mfano wa Nchi ya China, umeona pale Xi Jinping sasa hivi ni rais wa milele.
Yeah.
Xi Jinping ambaye amekuwa ni rais wa nini?
Wa milele.
Wa milele, kwa hakuna mtu wa kumtoa pale, hakuna mtu wa kumchomoa pale nani Xi Jinping, kwa sababu nchi yake imempa, kwa sababu ya maendeleo ambayo ameifanyia China wakimlinganisha na Mao Zedong au wazungu wanaoita Mao Zedong, ambaye ndo aliifanya China kuwa vile ilivyo mpaka hivi leo hii unavyoiona vile ile China.
Ya, ukiachana na suala la Putin kupambana na mifumo ya kidemokrasia, tumeona kwamba alikuwa ana maono makubwa katika kulilinda taifa la Urusi pamoja na mataifa ambayo mengine ambayo yananyanyasika na mifumo ya kidemokrasia. Sasa ameangazia nini kwenye maono yake ya msimu huu unaofuata kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake na mataifa mengine ambayo yananyanyasika?
Hasa hasa kwa huku Afrika, Putin amesema kuwa as long as yeye ameendelea kuwa rais, basi ajue kabisa kuwa manyang'au wataondoka Afrika.
Yeah. Aha. We.
Ndio kauli aliyoiongea.
Mhm.
Sasa manyang'au waelewe na wajue kabisa kuwa Afrika ni lazima wafanye nini, ni lazima waweze kuondoka kwa sababu ya unyonyaji ambao umekuwa unaendelea.
Mm. Mhm.
Hapo ili eneo mbona kuna wadudu wengi? Shida ni nini?
Hapa kuna mashambulizi tu.
Nafikiri ni mashambulizi, labda manyang'au wametuma hawa wadudu.
Labda ni mambo ya kiroho haya. Nataka uangalie njia zako ndugu yangu.
Haya, kwa mi njia zangu njia gani?
Inawezekana shetani anakufuatilia.
Kwa hiyo sasa Vladimir Putin alichokiongea, ameongea kuwa as long as tayari yuko madarakani, basi hawa manyang'au wanatakiwa waweze kuelewa na waweze kutambua kuwa Afrika inatakiwa iwe huru, kwa sababu siku zote wamekuwa wakifanya nini?
Ehe. Yeah. Yeah. Mm.
Wakinyonya bara la Afrika. Lakini anaongea ni kutokea hapa Afrika Magharibi, Afrika Magharibi ambapo yale mataifa matatu najua ambayo yamejiondoa kwenye umoja wa wahuni, umoja wa ECOWAS unaojiita ni umoja wa kiuchumi, hakuna uchumi wowote, lakini wameunda umoja wa Sahel ambao ni Mali, Niger pamoja na Burkina Faso ya mtaalam Ibrahim Traore. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo amedai kuwa hawa manyang'au kwa kuonea hizi nchi ambazo ni nchi wanyonge au nchi masikini, basi waweze kujiandaa, waweze kujiandaa vizuri. Ndio maana manyang'au hawakupenda kabisa Vladimir Putin aweze kuingia wapi? Aweze kuingia madarakani. Ndio maana sasa unaona wanakuwa na mambo mengi ambayo wanalaumu, mambo mengi ambayo wanaongea uongo kuwa huu uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Wanaongea kuwa Putin ameshinda baada ya kuwa anaua wa nini wapinzani, baada ya kuwa anawafunga wapinzani. Maana Putin na anashtukia, unajua kuna mpinzani alafu kuna kibaraka.
Kuna kibaraka.
Kwa hiyo vibaraka ndio anawaweka ndani kwa maslahi mapana ya taifa la Urusi. Kwa hiyo mtata ameshinda, mtaalamu ameshinda, mtakatifu amerudi vitani, vitani tena.
Yeah.
Kwa hiyo bado manyang'au hawana amani.
Ya, tungekuwa tunazungumzia mpira tungezungumzia pressure ya mashabiki.
Yes.
Sasa kwa sababu tunazungumzia masuala ya kivita, pressure ya NATO iko vipi baada ya mtakatifu kurudi kwenye kiti?
Presha ya NATO ni kubwa, na umeona hata Emmanuel Macron anadai kuwa waende wakavamie moja kwa moja nini pale Urusi, waende wapigane naye moja kwa moja, kwa sababu wamemtafuta hapo Ukraine ameshindikana.
Mm. Mm. Pale Urusi. Mm.
Lakini pale Ukraine kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda ndivyo ambavyo Putin anaendelea kuchukua miji. Kadiri siku zinavyozidi kusogea mbele ndivyo ambavyo Putin anaendelea kushangaza ulimwengu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hawa NATO wana pressure kubwa sana, wangetamani aingie kiongozi mwingine ambaye ana misimamo ya wastani, lakini wanamjua Putin ni mtu wa kusimamia misimamo. Putin wanamjua ni mtu wa kuongelea, yani kusimama kwenye maneno yake aliyoyaongea, lakini na ni mtu pia anachokiongea leo ndicho atakachokifanya kesho, tofauti na wao leo wanaongea hivi, kesho kutwa wanaongea vile. Kwa hiyo inakuwa wao wako tofauti. Sasa ukiangalia mfano hata mgogoro unaoendelea pale Mashariki ya Kati, nakumbuka Ujerumani ndo alikuwa anaisapoti sana nini Israeli kuipa silaha na mambo kadha wa kadha, lakini sasa hivi ukienda kumwangalia huyu huyu Mjerumani unaona anaanza kusema sasa kupatikane amani, nini chakula kipelekwe zaidi Gaza. Kwani wakati mnamsapoti huyu Myahudi mlikuwa hamjui kuwa kuna madhara yatakayokuja kutokea? Kwa unakuja kugundua ni watu ambao wanaongea hivi, kesho wanabadilisha tena, wanaongea kitu kingine, hawana misimamo.
Hawana misimamo.
Ni tofauti na Vladimir Putin, alichokiongea leo ndicho atakachokifanya kesho. Kwa hiyo pressure iko juu, pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, pressure inashuka.
Iko juu. Wapambe pressure inapanda.
Haya,
Ya. Sasa Sasa kulingana na hicho ambacho kinaendelea, kwa mfano tukichukulia migogoro ambayo inaendelea kule Gaza, Palestina pamoja na Israeli inaendelea kule na mambo yamekuwa ni magumu zaidi, na hapa Ukraine pamoja na Urusi. Lakini sasa hivi pressure ya NATO imekuwa kubwa mpaka wanatamani kwenda kuvamia Urusi moja kwa moja. Unadhani hakuwezi kuibuka vita ya tatu ya dunia endapo watajaribu kuvamia Urusi?
Ndio tumeshaingia tayari,
Maana wakijaribu kuingia pale, kumbuka kule mzee wa kiduku naye atakuja.
sio inaweza ikaibuka, ni kwamba tayari tuko kwenye vita ya tatu ya dunia, kwa sababu majeshi amini haya mataifa makubwa yanapoanza kuingia kwenye conflict, manake tayari wao walishatuingiza kwenye vita ya tatu ya dunia.
Ya dunia.
Na ndio maana unaona kama utakuwa unakumbuka wakati Vladimir Putin anaanza kutaka kuanza kufanya operation yake pale nchini Ukraine, Donald Trump alisema kuwa dunia inaongozwa, Marekani inaongozwa na kiongozi mpuuzi ambaye ni nani? Ni Joe Biden.
Joe Biden.
Akasema huyu ndio anataka kusababisha sasa kuingia kwenye vita ya tatu ya nini? Ya dunia. Sasa NATO na wao waliposema wanataka waende moja kwa moja kwa ajili ya kupigana na Urusi, Urusi alichowaambia, aliwaambia karibuni, mimi ninawakaribisha. Utakuta meza nimewaandalia vizuri, chakula kipo, karibuni.
Chakula kipo.
Ila hapa nina nyuklia, na hii nyuklia itasema na nyinyi mitaa ya huko huko, inaitwa sema nao mtaa wa 84. Sio hata mtaa wa pili, mtaa wa 84 kule.
Yeah.
Umeona? Kwa akasema mimi hapa nina nini? Nina nyuklia.
Na nuclear.
Na hawa watu wa magharibi wanadhani Putin anatishia tishia tu. Putin hatishi tishi. Ndio maana unaambiwa ni mtu wa kusimamia maneno yake ya kile anachokiongea. Swali, tukiingia kwenye vita vya nyuklia, hii ni zaidi ya vita vya tatu vya dunia, kwa sababu vita vya pili vya dunia vilitumia nyuklia, tena ni Marekani alitumia nyuklia pale Hiroshima na wapi na Nagasaki.
Nagasaki, yeah.
Yes, kipindi kile. Sasa hivi tukiingia tena kwenye nini, kwenye nyuklia, ni vita ya ngapi tayari? Vita vya tatu, lakini kimsingi tayari tupo kwenye vita ya tatu ya dunia. Yaani mtu asikudanganye kweti hatujaingia bado. Tayari tuko kwenye vita ya tatu ya dunia. Yes.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akasema kwamba hii inaweza kuwa ni ile vita ya nini ile wanasema Armageddon.
Armageddon. Ah, bado ile bado.
Eh?
Ile bado.
Maana aliwaingiza kwenye pressure waumini wake.
Bado. Hapana, hiyo bado. Vita ya Armageddon bado. Watu waende wasome vizuri Biblia alafu ndio watakapoelewa. Watu wengine wanajaribu tu kufafanusha kulingana na kile kinachotokea na hivi, wengine wakisema huu ni mwisho wa dunia kwa sababu ya vita. Biblia imesema mtasikia matetesi ya vita huku na huku. Lakini swali ni kuulize, kanisa lililokuwepo mwaka 1914 wakati vita vya kwanza vya dunia vinaanza, si na wao walisema hivyo hivyo kuwa mtasikia tetesi za vita, kwa hizi ni nyakati za mwisho. 1918 vita vikaisha, dunia ikakaa na amani. Haya, waliokuwepo mwaka 1939 wakati vita vya pili vya dunia vinaanza, kanisa lililokuwepo nao si walisema ni siku za mwisho hizi? Lakini wapi, vikaisha 1945. Na leo hivi tumeingia tena kwenye vita hii, unasikia watu wasema hizi ni siku za mwisho. Haya ni mambo tu yako duniani. As long as binadamu wameamua kufanya ulimwengu kuwa ni uwanja wa vita, ni mambo yako tu. Huwezi ukalinganisha kwa hizi sijui ni siku za mwisho, sijui nini. No, Biblia inasema ule mwisho bado. Na hiyo vita ya Armageddon sio hii. Hii ni kuhusiana na watu kutafuta nini? Kutafuta nguvu. Mimi nakushukuru bwana.
Aisee, asante sana mwalimu.
Asante.
Okay, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.